6 ni fungu tulilolizoea kabisa. Mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Swali, hiyo njia ni ipi? Ni sawa ndiyo tumlee mtoto katika njia impasayo. Hivi hiyo njia yenyewe ni ipi? Kumbukumbu la Torati 6 fungu la 4 mpaka la 7 inatujibu. Anasema hivi: sikiza e Israeli, Bwana Mungu wetu ndiye mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Alafu na maneno haya ninayokuamuru, maneno gani? Ya kumpenda Mungu kwa moyo, kwa roho, kwa nguvu zote. Hayo maneno hayo yatakuwa katika moyo wako. Moyo wako nani? Mzazi, baba na mama. Yakishakuwa katika moyo wako, nini kinafuata? Nawe uwafundishe watoto wako. Tena si uwafundishe tu, wafundishe kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako na utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo. Aha. Neno la Mungu linasema maneno ya kumpenda Mungu, baba na mama wawafundishe watoto wao, lakini kabla hawajafundisha watoto, hayo maneno yawe ndani ya moyo wa baba na moyo wa mama. Sasa hapa ndiko tunakojikwaa. Tunakojikwaa kwenye malezi ndio hapa. Unataka kumfundisha mtoto yale ambayo wewe hauko hivyo, hautafanikiwa. Anasema uwafundishe kwa bidii uketipo nyumbani. Nyumba nyingi hazina ibada. Nyumba zile zinazoimba twenenda Zayuni, hakuna ibada nyumbani. Wakija hapa wanasema moto huu. Nyumbani ibada hamna. Ibada iliyopo ni ya kuangalia tamthilia. Anasema na katika nyumba yako, anasema mahali pengine uyaandike katika miimo ya milango, miimo ya milango. Baba umeandika kwenye miimo ya milango, umeandika. Mama umesaidiana na baba, mmeandika. Utembeapo njiani, unapotembea njiani unatembea hayo maneno yakiwa. Waisraeli anapozaa mtoto wake, mtoto tu akizaliwa, hata Waislamu hii wanafanya, anamnong'oneza mtoto kwenye sikio, mtoto aliyezaliwa tu, anamwambia yeye ni nani. Israeli anamwambia mtoto wake, wewe ni mtu mkubwa duniani, wewe baba yako ni Mungu wa mbinguni, hakuna anayeweza kukushinda. Na ndio mnachoona kinachotokea Israeli. Hivi kale kataifa unajua ni kadogo sana. Kwa nini hawampigi wakammaliza? Mimi nilipata badiliko kubwa sana nilivyoenda Israeli. Nikasema yani hawa hata Yesu hawamkiri, hafu wako hivi, halafu mimi nina Yesu. Wale watu wachana nao, wanamaanisha wakisema Mungu wao ndio baba yao. Ukisoma Waefeso 6:4, Biblia inasema nanyi akina baba msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana. Wazazi wengi leo hawana maonyo, baba wala mama hawana maonyo. Sasa wafanye watoto wako wawe vile wewe unavyotaka wawe. Kwa maneno mengine, watoto ni kama umeshika udongo mikononi, alafu kwa msaada wa Mungu unafinyanga unachotaka. Unafinyanga mfuniko, ukiona mfuniko wenyewe mbaya unabomoa, unatengeneza chungu. Watoto. Ndio maana hata Waswahili wanasema mlee mtoto katika njia impasayo. Wao wanasema samaki mkunje angali, lakini wanasema mwana umleavyo ndivyo akuavyo, ambayo ni ukweli. Wafanye watoto wako wawe kama wewe. Sasa wewe ukoje? Kwani wewe ukoje? Sasa watoto hata ukiwaambia namna gani, wao watakuwa kama wewe au zaidi ya wewe. Wafundishe watoto wako kazi kulingana na umri wao. Sasa hivi tuna changamoto ya watoto kazi hawafundishwi.
Mabinti wetu wanaenda mpaka chuo kikuu, hajui kusonga ugali watu wakala, hajui. Na hasa wale waliofanikiwa, wanaoona wamefanikiwa, kila kitu wanafanya dada. Wafundishe watoto wako usafi, nguo chafu mwiko. Mama upate nafasi ya kukagua meno. Mimi niliona mama yangu tukiwa wadogo anakagua meno kila siku, kwa sababu sura yako iko hivyo kwa sababu ya meno yako yalivyokaa taya meno. Kagua meno yao yasipandane pandane. Hiyo ni kazi ya mama, anaweza. Wafanye watoto wako wampende Mungu wao wenyewe. Alafu usiwaseme watu mbele ya watoto. Hilo changamoto kubwa sana. Mkirudi nyumbani mnawasema watumishi wa Mungu mbele ya watoto. Ukisoma education, Mama White anaandika kwenye kile kitabu, anasema anapoeleza ule mfano wa mpanzi, anasema wako wazazi wanaong'oa mbegu zinazotaka kuota kwenye mioyo ya watoto kwa kuwasengenya wachungaji mbele ya watoto. Hivi ulimuona leo? Yaani yule na yeye mtai tu ule, muangalie kwanza. Sio hata alikuwa anasema nini. Wakati huo walichohubiri mtoto kilianza kupandwa, kinangolewa. Mama White anasema usigombane, msigombane mbele ya watoto wenu. Baba na mama, msigombane mbele ya watoto. Msifanye hivyo. Wafundishe watoto ukarimu. Kwani malezi hata hivyo ni nini? Malezi ni mchakato mzima wa kumkuza mwanadamu huyu ambaye ni mtoto kiakili, kiroho, kijamii. Ni mchakato mzima wa kumfanya ajitegemee katika hizo nyanja. Sasa neno la Mungu linaposema mlee, kwa Kiingereza wanasemaje? Kwa Kisukuma cha huku wanasemaje? Train up. Sasa ku train up, wazazi wengi hawa train up ila wana teach. Ndio maana hawafanikiwi. Nina kitabu hiki, mmekiona? Mmekiona? Namwambia mtoto wangu sasa, nenda kaweke kwenye vile viti pale. Mtoto anakuja anaweka. Nimekwambia sio hapo we, jinga kabisa. Sio hapo nimekwambia. Nitakuchapa, nimesema sio hivyo. Sasa hapa na hapa amekataa, au hapa. Ngoja nije na fimbo. Una train, hiyo una teach, ku train. Angalia, umeona hichi kitabu? Kinatakiwa kikae hapa. Haya, shika, weka. Anaweka, anaweka, anakosea. Sio hivyo. Vile unavyotaka watoto wawe, wewe ndio uwe. Unataka mtoto wako azoe kusema asante. Unaanza wewe. Na ndio maana mimi kule kwetu watoto wadogo, wadogo kabisa, ukimpa kitu tunasema asante, asante. Wewe ndio unampa, lakini wewe ndio unasema namna gani? Kitoto kidogo cha miezi niamkie, katoto kanafanyaje? Kanaamkia. Unataka kwenda, yani kila unachotaka kwa watoto kiwe, onesha wewe. Hutaki kutukana watoto wako wasitukane, usiwatukane. Ambalo hiyo wazazi wengi wameshindwa, hasa wanawake. Jinga wewe, mbwa kabisa. Umepatia. Huyo ni mbwa kwa sababu wewe ni mama mbwa. Na siku akikuita mama mbwa usikasirike. Kwa hiyo wafundishe watoto wako ukarimu. Tunafundishaje ukarimu? Ikiwa una mtoto mmoja tu, omba mtoto wa jirani, mpe ndizi au andazi, waoshe mikono, wape andazi, mpe wa kwako andazi, mwambie mkatie mwenzio. Kwa kawaida watoto wanakataje wazazi? Safi kabisa. Sasa kale kadogo alikokata kale ndio kakwake. Chukua lile kubwa. Kumbuka unalea. Kulea sio kama nyie vile mnavyoelewa, kumpa ugali na kulala. Hapana. Kulea ni zaidi ya hayo, ni kutengeneza tabia. Mpe lile dogo, atafanyaje mtoto? Atafanyaje? Atalia sana, si ndio?
Muache alie. Kesho tena muite, mkatie mwenzio. Atakumbuka cha jana, ataongeza ukubwa, lakini sio sawa sawa. Kagua vile viwili, kipi kikubwa? Kikubwa cha mwenzake, kidogo cha kwake. Atalia. Mara nyingine akikata anaviangalia kwamba viko sawa, anapima mwenyewe, hujamwambia. Na ndio maana tukienda kupakua chakula unakuta mtu haangalii nyuma kuna msululu kiasi gani. Si unaona mwenyewe? Anapakua, hajali wenzake bado. Yaani hata kama wamebaki watatu na vipande vya nyama viko vitatu, anachukua vyote vitatu. Hawazi kwamba nichukue kimoja la hawa wawili wapate kimoja kimoja. Hayo ni malezi ambayo hayo malezi hayo yanaenda mpaka mwisho. Kwa nini ndoa zetu ziko hivyo? Ni kwa sababu ya malezi tuliolelewa. Binti aliyelelewa kila anachotaka anapewa. Akienda kuolewa kwa mumewe atamsumbua, atataka kila kitu apewe. Usiwatume watoto wako vileo, wala usiruhusu mtu awatume pombe, sigara. Mjomba kaniletee sigara, kamletee mjomba wako sigara. Hapana, mwambie samahani, huyo mtoto wangu usimuone hivyo, huyo ana damu ya kifalme, hatumwi sigara. Hawatakuelewa, ila baadaye watakuelewa. Usiwatukane watoto wako wala kutumia lugha ya matusi. Usiwatukane watoto wako wala kufanya nini? Usitumie lugha ya matusi, kwa sababu ulimi huumba. Na hapa niwakumbushe, usimuite mtoto wako jina lolote. Mtu anapenda jina refu kama treni. Maana yake nini? Sijui. Ni lazima ujue maana ya jina la mwanao, hata la kwako jua maana yake. Kwa sababu ulimi huumba, unavyoitwa unanenewa kuwa kile kitu. Debora, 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 mpaka nimekuwa kweli Debora. Maana ya jina langu mimi kwa Kiebrania ni nyuki. Mtu mwenye shughuli nyingi, mtu ambaye ukitaka asali kwangu unapata, ukitaka manundu pia unapata. Chagua unataka nini? We chagua unachokitaka, kwangu kipo. Katika makuzi ya mtoto, watoto wakifika umri mwingine anawahi miaka 3 mpaka 5 hapo au 6. Kuna tabia ya mtoto wa kike anampenda sana baba yake sana. Na hapa ndipo wazazi wengi wa kiume wametuharibia mabinti zetu. Baba, fungua masikio usikie. Haka katoto huwa kanampenda sana baba yake. Sasa wababa wengi, nenda jikoni kwa mamako, nenda jikoni kwa mama. Kwa hiyo mtoto anakuwa hakupata penzi la baba, penzi la mwanaume hakupata. Huyu mtoto katika makuzi yake ya tabia atakuwa na kasoro. Wa kiume anampenda mama sana. Yaani hata mkikaa baba na mama, yule mtoto wa kiume anakuja kukaa hapa katikati ya watenganisha, anamsukuma baba yake ili akae na mama yake. Sasa umri huo wa wazazi wengi mnafahamu huo umri. Unakuta mtoto wa kike anampenda sana baba yake. Baba afanye nini? Mwanangu mhubiri, ufanye nini? Unaporudi unamletea zawadi. Unakabeba, unamwangalia kwenye mboni za macho. Ukitabasamu, unamwambia mwanangu wewe ni mzuri sana, nakupenda sana, na Yesu anakupenda zaidi. Unajua mimi nakupenda. Unakabusu, unakabeba katoto kako. Kakifika hapo kameanza nasari miaka 5, bado anakupenda. Na unamuuliza unataka kuwa nani mwanangu? Anakutajia, mimi nataka kuwa daktari, nataka kuwa mimi mchungaji. Huyu mtoto akitoka huu umri, atatoka kwenye hiyo hatua, ataingia kwenye hatua ambayo unakuta sasa hata katika michezo watoto wa kiume wanacheza wenyewe, wa kike wanacheza wenyewe, mshawaiona. Wametoka kwenye hatua. Anakuja baadaye anajigundua kwamba kumbe yeye ni mwanamke. Anampenda baba yake lakini yeye ni mwanamke. Huyu mtoto akifika kwenye ule umri wa kubalee, anapoenda kuingia kwenye genital stage, sasa ni kabinti, amechomoza vitu fulani na anang'aa.
Ni ua zuri na vipepeo waharibifu wanaanza kuruka juu ya kichwa chake. Sawa eh? Maana ni ua zuri lina harufu. Kwa hiyo mavipepeo na nyuki wale waharibifu wanazunguka kwenye kichwa chake. Huyu mtoto hasumbuki. Akiambiwa wewe ana mzuri, asante, wala talimshtui. Baba yake alishamwambiaga yeye ni mzuri. Ujue mimi ana nakupenda, wala hashtuki. Baba yake ambaye ni mpenzi wake wa kwanza alimwambia anampenda. Kwa nini watoto wetu wanaingia kwenye uasherati wakiwa wadogo? Baba yake hakumwambia kwamba yeye ni mzuri. Baba yake hakumwambia kwamba nakupenda mwanangu. Anakutana na kivulana kinamwambia ujue wewe mzuri. Jamani nyewe wanaume, sisi wenzenu wanawake, ukitaka utukomeshe, hata mke wako akinuna, we mwambie yani mke wangu, yani mimi namshukuru Mungu kwa kweli mimi nilioa mwanamke mzuri. Unajua ni mzuri sana mke wangu. Hasira yote inayeyuka. Mwambie mwanamke nakupenda. Sisi kwetu ukisema nakupenda, yani moyo unayeyuka na miguu yote haisimami kusikia nakupenda. Na namaanisha nini wanaume mliooa? Ambia mkeo. Tangu ulivyosema pale kwenye mimbari hujasema mpaka wa leo. Hiyo ni dawa kwa wanawake, dawa kubwa sana. Mwambie nakupenda binti yangu. Tafiti zinaonesha binti aliyepata mapenzi halisi ya baba yake ana uwezekano wa kuolewa bikira, kwa kuwa baba atamwambia mbinu na uongo wote wa wanaume, mtoto wake atapita salama. Akina baba, pendeni mabinti. Mama, ikiwa utampenda kijana wako, mtoto wako wa kiume, utamsaidia atakapokuwa msichana, mvulana mkubwa, atafanya urafiki mwingi na wasichana. Halo, huyo ni kiumbe tu wa Mungu jamani. Hamjaona wavulana ambao wanapendana sana na wasichana? Ana urafiki mwingi na wasichana, si ndio? Na mabinti ambao wana urafiki mwingi na wavulana, si ndio? Sisi wazazi huwa tunaonaje? Wana tabia mbaya, si ndio? Kwa taarifa yako, hawana tabia mbaya. Wenye tabia mbaya ni wale ambao mvulana akikaa huku yeye anapita huku. Hao ni wakuvuta tu hivi. Lakini huyo ambaye ana urafiki na wavulana, kwanza anamwangalia kwenye macho. Ah, wewe, acha ujinga, unaniambia mambo gani hayo wewe? Malezi uliomlea mtoto wako. Na mara nyingi tunawaambia hivi wasichana wetu, sitaki nikuone na wavulana wewe. Wakati wewe na mvulana wako huwa mnacheka na anawashangaa mnachekaga nini? Wewe hauna mvulana wako? Eh? Wewe si unaye? Usimwambie hivyo. Mwambie tu ukweli, mwambie kila kitu. Sawa eh? Hakikisha kuwa mwanao ana mahitaji yote ya msingi. Malazi, chakula bora, mavazi kulingana na hali ya hewa. Mahitaji ya msingi ya mtoto. La kwanza, hitaji lake la kiroho. Kuna wazazi wengi anamkuza mtoto kimwili. Yaani ukimwona mtoto mkubwa, msichana mkubwa, mvulana mkubwa anaimba kwaya, lakini hapa kichwani kiroho ni mtoto mchanga. Ndio wale tuliofundishana usiku. Suruali anavaa ya mdogo wake, tena bila soksi. Hela ya kunyolea hana, ananyoa huku kote, anabakisha hapa katikati. Mkitoka hapa mkafanye mabadiliko, mnatuaibisha. Msichana ukiposwa na mvulana aliyenyoa kiduku, na usiku tulisoma vizuri kabisa denge ni nini, kwamba hiyo ni alama ya ushetani, alafu baadaye uje utusumbue tusuluhishe ndoa kwa sababu umeolewa na mtu aliyefanya maagano na ibilisi bila yeye kujijua. Na sasa jana nimewaambia wazi na nikawasomea madenge hayo ni maagano, wachana nayo. Usiwalaze watoto wakubwa na wadogo. Mtoto wa miaka 15 analala na mdogo wake wa miaka 7. Sasa hivi wimbi mnalifahamu, dunia imeharibika, ushoga umekuwa mwingi, Lakini mahali pengine tujilaumu wazazi. Siku niliyomuona uso kwa uso, tuko pamoja kule. Kule kuna shida, paka yuko amekaa hapo, paka hapo kwenu hapo kuna paka hapo, aliyetoka hapa kaenda pale. Sikia, niliwahi kuwauliza na majibu yao ni kwamba walifundishwa na ndugu. Mashoga wanafundishwa na ndugu. Usiwalaze watoto wako pamoja na wageni, hata kama ni kaka yako tumbo moja. Walimu wanafahamu hizo habari nyingi sana. Una chumba vyumba viwili, mgeni amekuja, chukua watoto wako ulale nao chumbani. Kama mgeni huyo ana akili, ataelewa kwamba nafasi ya yeye kukaa hapo haipo. Kwa sababu kuna wageni amekuja kusalimia, mwezi mwezi anasalimia. Yaani unampa ugali wako na anakuharibia watoto. Nina visa vya ukweli mahali ambapo mama alikuwa anakaa na kaka yake na baba naye ana kaka yake na wana watoto wawili wa kiume, usiku wanagawana, na wazazi hawakugundua. Waliogundua wapi? Shuleni. Walimu wa Mungu awabariki. Yaani walimu Mungu awabariki sana, wanafanya kazi ya Mungu hasa. Wewe fikiria, unalala na mtoto wako siku zote nyumbani, hujui anachofanyiwa, eti anayejua ni mwalimu shuleni. Wazazi muwe karibu na watoto. Usilaze watoto wako na wageni mwiko. Mama, ogesha watoto mwenyewe. Mlisikia ile habari ya mtoto yule wa miaka 6 Dar es Salaam aliyekuwa analawitiwa na nani? Na nani? Hamsikilizagi taarifa za habari, mnasikilizaga nini? Mnaangalia tamthilia? Michezo na burudani. Mama, afadhali umepatia. Itakuburudi kweli kweli hiyo. Mtoto wa miaka 6 anachezewa kila siku, mama eti hajui. Yaani nilitamani yule mama jamani, nimshike, nimlambe makofi. Mtoto wangu wa miaka 6, mtoto ambaye nahitaji kumuogesha, anaogeshwa na Lea. Wamama, ogesheni watoto. Hata kama na miaka 12, siku moja moja muogeshe, utagundua vitu vingi. Ogesheni watoto. Baba, una watoto wavulana, mwambie mwanangu ufiki mgongoni, leo nataka nikusugue mgongoni. Utagundua mambo mengi. Na tunapoogeshana ndio tunafundishana masomo mengine. Unajua unapaswa ufundishe nini mwanao ili awe salama? Hiki ni nini? Unamuuliza mtoto. Tena hata kale kadogo miaka 3 4, hiki ni nini? Kichwa. Kazi yake kanasema, kasipoweza unakasaidia. Hiki ni nini? Macho. Kazi ya macho nini? Hii nini? Kazi ya pua? Shuka. Hiki nini? Kazi yake? Katacheka. Ukiwa mama basi mtoto siku moja utakuwa mkubwa, utapata mume na utanyonyesha mtoto wako kama ulivyonyonya. Haya ni manyonyo. Lakini umeshaniona mimi manyonyo yangu yanaonekana kwa watu? Hatuoneshagi kwa watu. Kama ni kakiume unawaambia Mungu ameweka hapa, maziwa haya, unashuka. Hiki nini? Aseme hiki nini? Siende unamwogesha, unamwambia hiki nini? Umwambie kazi yake. Kazi ya hapa panatoa mkojo. Na hatuoneshi kwa watu. Unamuuliza, ulishawahi muona baba? Mimi ushaniwahi niona? Hapana. Sasa kama hapana, hapa hapaoneshwi. Haya, twende. Hiki nini? Hapa kazi yake nini? Kazi yake kutoa uchafu. Na hapaonekani kwa mtu. Mtu yeyote akitaka akuvue, unamkosea Mungu na unamsomea mafungu. Ndio maana wamama wenzangu na wababa, someni maandiko. Maandiko yako wazi. Usifunue utupu wa mtu.
Usifunue utupu wa umbu lako. Msomee mafungu. Mungu amekataza kuonesha utupu wako na wewe kuona utupu wa mtu. Fundisha mtoto wako. Mtoto wetu wa kwanza akiwa na miaka kwenye 6-7, sikujua kwamba Mungu alikuwa ananiandaa na hii kazi kubwa. Sikuwa mimi, hiyo akili nisingekuwa nayo. Tuliwalea wale watoto kwa namna ya ajabu sana. Tuliwafundisha nyumbani kucheza kwa watu marufuku. Tuliwafundisha sisi na mume wangu, tunanunua michezo, tunatengeneza michezo, alafu watoto wetu wanacheza kwetu, wa wengine waje kucheza, sawa? Na kwa sababu mimi sikuwa naenda kazini, niko nao. Nikimaliza kazi zangu nitakaa mahali nafuma kitambaa na watoto wanafanya nini? Wanacheza, naona, najua yule fulani ana matusi. Siku moja usiku tukiwa kwenye ibada, tumemaliza ibada tukaagana, haya usiku mwema. Mdogo wake akainuka akakimbia kwenda kulala, yeye akabaki. Akaniambia, mama samahani. Na ulikuwa ukisikia hilo neno ujue bomu linakuja. Eti mama kuna ndio nini? Akalitamka tena, nikafikiri sijasikia. Umesema? Akalitamka tena zito. Nikamwambia umelitoa wapi? Akasema basi tulikuwa tunacheza. Sasa mimi moyo unadunda unataka kutoka. Ehe, sasa fulani kaniambia heri twende tukaa. Ehe, ikawaje? Yaani nina hamu, ikawaje? Akaniambia amezunguka huku kwenye ukuta wetu, tulipanga matofali kama fensi. Akasema sasa amezunguka huku alafu ameshusha sketi ili ajisaidie. Na umetufundisha kuchungulia utupu wa mtu ni dhambi. Kwa hiyo mimi nikarudi nisimchungulie. Swali, alishusha sketi ajisaidie au alishusha sketi wakafanya hicho alichomwambia? Nisingemfundisha angepona. Halo? Mzazi mwenye malezi bora na maswali matatu. Swali la kwanza, mwanangu yuko wapi? Swali la pili, anafanya nini? Swali la tatu, na nani? Ndio maana sielewi wazazi wengine mmekaa hapa, vitoto vinazunguka zunguka kule, nasema hivi kweli hao wanajielewa? Yaani mimi nikae hapa mtoto wangu awe anazunguka zunguka kule, sijui anachofanya. Huu ulimwengu sio ulimwengu wa mtoto kucheza popote. Ni lazima mtoto acheze mahali panapojulikana wazazi. Kwa hiyo mwambie mtoto wako ukweli. Usimdanganye mtoto. Fundisha watoto wako kutulia nyumbani. Sherehe za usiku marufuku. Wafanye watoto wako kuwa na heshima na hadhi. Mtu mwenye hadhi haendi kwenye sherehe hajaalikwa. Fundisha watoto wako, nyumbani kwako ni pale. Nyumba hii hapa ina sherehe, hakualikwa, asikanyage. Unamtengeneza kuwa mtu wa maana. Ushaona we mtu wa maana na tai yake kama yule pale anaenda kwenye sherehe hajaalikwa? Umeshaona? Hawaendi. Tengeneza hivyo wewe mtoto wako. Tunasoma katika Samueli wa kwanza fungu la 1 fungu la 22. Bali Hana hakukwea, maana alimwambia mumewe, sitakwea mimi hata mtoto wangu atakapoachishwa maziwa. Ukiwa na mtoto uko katika kipindi ambacho kinahitaji umakini. Kuna mambo ambayo ili uwe na malezi bora ni lazima uyaangalie kwa makini. Safari zisizo za lazima ziache. Kaa nyumbani na mtoto wako. Nenda kazini, nenda shambani, nenda kwenye biashara, rudi haraka. Kuzurura usiku na mtoto. Tena nimetumia neno kabisa ili mwiko. Mtoto anayezurura usiku anapatwa na magonjwa ya mara kwa mara ambayo si lazima ayapate. Unaenda kwenye sherehe, sherehe ina mavyombo kama haya ya watu wa Beroya hapa, na mtoto ni mchanga, makelele. Eti nimeenda kwenye harusi ya nani? Ya msiriki mwenzangu. Kwani lazima? Kila jambo na wakati wake. Lea watoto wako wakikua, utafanya hayo mambo. Wakati wa kulea ni wakati wa kujinyima ili utengeneze wanadamu wa maana. Kabla mtoto wako hajatoka kwenda shuleni au kwenda popote, mkague. Ni vibaya mtoto anaenda shuleni mchafu, kumbe nyumbani ana mama. Mtoto anaenda shuleni na ni kivulana kimevaa kaptula, hapa zipu haipo. Na nyumbani huyu mtoto mama yake yupo.
Mchafu hawezi kuwa na akili. Kagua mtoto wako mama. Siku moja niliita mzazi, mtoto ni mchafu ajabu. Mzazi alipokuja ndio nikaelewa kwa nini mtoto yuko vile. Humu hamna kitu. Sasa mimi nimtafutie kula na nimfulie nguo. Nikamwambia kweli hazikuenei. Sasa huyu mtoto ndio maana anaitwa mtoto, angekuwa mtu mzima angekuwa na kwake. Na ni kidato cha pili, na maana ni mtoto. Sijasema umfulie, ila uhakikishe. Na hatuanzi huko. Tunaanza mapema. Kabla mtoto wako hajatoka, fanya nini? Mkague. Kama ambavyo kabla mume wako hajatoka, wa mama ufanye nini? Mwanaume anatoka anatembea kama blaza kei. Shati kifungo cha hapa kafunga hapa, hapa kafunga hapa, na anatembea. Watu wanacheka kidogo tu wanacheka, unafikiri wanacheka nini? Kumbe wanamcheka mumeo shati kama blaza kei. Na nyinyi wanaume mnaovaga mishati mikubwa mikubwa afu hamchomekei. Hivi unajua kuna namna fulani unafukuza hela. Kuna namna fulani hela unazifukuza, alafu kuna namna fulani hela unaziita. Yaani ukikaa smart smart hata kama una hela zinakufuata ili uendane nazo. Kuwa smart wewe. Kagua wanapolala watoto wako pakoje? Shuka hazijui maji, zinapalia kama zimemwagiwa ugoro. Mnajua ugoro? Ugoro ukinusa unapiga chafya, ugoro unapalia ule. Mtoto anayelala mahali pachafu hawezi kuwa na raha na hawezi kuwa na akili, hawezi kukua vizuri kijamii, kiakili, hawezi kukua, hata kiroho hawezi, kimwili magonjwa atapata, hawezi kukua vizuri. Mama, baba, usiku wenzenu tumezoea unaenda kitandani kwa watoto wako, unapanda kitandani unalala pamoja na wao. Kwa nini? Mlimaliza ibada sebuleni, sasa watoto wanataka kulala, baba au mama anaenda chumbani kwa watoto, anapanda kitandani, watoto wasinzie wakisikia maneno matamu kutoka kwa baba au kwa mama kwamba lala, Yesu anakupenda na ametuma malaika wamekuzunguka hapa, na unamsomea fungu, malaika wa Bwana hufanya kituo wakiwazunguka wamchao na kuwaokoa. Malaika wa Bwana wako hapa, lala kwa amani mwanangu. Na unamwimbia vinyimbo, Bible stories mtoto. Sasa unakuta kitanda cha watoto wanalala watoto wawili au watatu kitanda kimoja, si vibaya, lakini mtoto mmoja ni kikojozi. Shuka lile limechorwa alama, ramani za mikojo, ramani ya Afrika, ikaja ya Tanzania, ikaja ya kijijini kwenu, ya mkoani kwenu Kigoma, ikaja ya Manyovu, mpaka kijijini kwenu, mikojo hiyo. Na mama yupo akivaa siketi na gauni lake anaimba kwaya, utamtaka. Sikia kwanza nikwambie, sikieni. Hebu kwanza nenda nyumbani kwako haraka wanakolala watoto. Haya, fanya haraka, nenda. Nenda, wale wenye watoto wadogo nendeni. Hata wale wenye wakubwa wakubwa bado wako hapo nyumbani, nenda. Kuna mtu haendi nimemuona, nenda. Mshafika? Haya, mbona umekalia mlangoni? Ingia ndani. Ingia. Haya, hebu paangalie pale wanalalaga watoto au wanalalaga wanyama? Wewe jibu tu watoto, kuna wenzio huku hataki kupaangalia akafumba macho. Jamani, hayo ndiyo malezi. Sawa eh? Wafundishe watoto wako mwizi, wizi mwiko. Usichukue kitu cha mtu bila ruhusa. Wezi wote wamejifunzia wapi? Nyumbani. Hakuna kibaka aliyejifunzia nje. Unatembea mama au baba, mnaenda shamba. Hivi huku nako kuna maembe? Maana mimi huko mashambani kwetu maembe tele. Kwa hiyo unatembea kwenye pembeni ya njia, maembe yamefanya nini? Yamedondoka, si ndio? Si yamedondoka yenyewe. Ukiokota ni ya kwako. Na unainama unaokota na mtoto anaona. Ah, kumbe kitu kikiwa tu hivi peupe peupe kuokota imo. Muoneshe yale maembe, ndio malezi. Umeona haya maembe yameanguka yenyewe, lakini hatuwezi kuokota, sio yetu. Ukiona kitu kama hiki usiokote mwanangu. Huo ni wizi. Weka chenchi chenchi mahali peupe.
Jikoni kuwe na 100, 200, weka. Huyu mtoto hatakuwa mwizi. Lakini sio hivyo, wale wanaopanda daladala au wale wanaoenda shuleni na watoto wanapewa pesa ya kula. Kama unampa 200, mpe 500. Mwambie katumie 100 ngapi? 200 yangu niletee jioni. Sikia, unalea, kumbuka unalea. Kama ataweza kukuletea shilingi 200 jioni, umetengeneza tabia moja ya maana sana kwa mtoto wako. Ana pesa anayo, visheti shuleni vipo, lakini hawezi kununua kwa sababu pesa ameambiwa arudishe. Nilitengeneza hivyo watoto wangu kwa sababu mimi hiyo tabia sikulelewa hivyo. Mimi nikiwa na hela inaniwasha mpaka niitumie iishe ndio nasikia raha. Nikasema sitalea hivyo watoto wangu. Kijana wetu wa pili akiwa pre-form 1, siku moja mimi nikiwa nina hela msahaulifu kwenye pochi. Kwa hiyo siku sina hela huwa nakusanya pochi zote, napata pesa nyingi tu. Hasa siku hiyo nikasema, namuitaga yule dadi, namwambia yani dadi mwenzako, leo sina hata hela. Mtoto wa pre-form 1 huyo. Akaniambia kwani unataka shilingi ngapi dota? Nikamwambia sasa unaniuliza kwani una hela dadi na wewe? Sema unataka ngapi? Aliniletea 28,000, niliogopa, zilikuwa nyingi wakati ule. Nikamwambia umetoa wapi? Akasema ni zangu. Zako kivipi? Akasema ona mama, baba ananipa shilingi 1000, naenda nayo shule 100 kwenda 100 kurudi. Ananiuliza zimebaki ngapi? Namwambia 800. Kwa siku tano nilipewa shilingi ngapi? Namwambia 5,000. 200 mara 5 ni ngapi? 1,000. 5,000 toa 1,000 zinabaki ngapi? 4,000. 28 ugawanye mara ngapi? Kwa mawiki mangapi alikusanya? Na hakujifunza kula mahali. Kwa sababu mimi nilijifunza kuamka alfajiri nipikie wanangu na baba yao wale waende shule. Angalia wewe kwako wanavyokula kula hovyo. Malezi. Nakumbuka akiwa chuoni huyo huyo akaniambia, mama naomba friji moja. Ya nini? Nikipika kipolo changu nikiweka kikibaki kesho nakitumia. Yaani yeye anapenda kupika, ajipikie, si aende akanunue. Kumbe tabia hiyo inatengenezwa. Tengeneza mchumi wako mzuri. Ninawapa, siwapi ushuhuda wa mtu, nawapa wa kwangu. Tabia ya kuambia watoto maneno haya, acheni. Wewe gari lako hilo, nyumba yako hiyo. Hivi kama tayari nina nyumba, nina gari, nasoma ili iweje jamani? Na mashamba yote yangu sisomi. Wazazi wengi wamefanya hivyo watoto. Tulizoea mimi na mume wangu kuwaambia watoto wetu kwamba ninyi hamna kitu chochote hapa nyumbani zaidi ya chakula mnachokula na hizo nguo mnazovaa. Na nilizoea, nilikuwa nawaambia muulizeni baba yenu alivyotoka kule Mgombani kule kuja huku mjini, alikuja na nini? Alikuja na kitu fulani hapa kichwani, ndicho ninyi mtaondoka nacho. Kijana wetu wa kwanza alipoenda high school Tosamaganga, kijana wa shule, alinunua mashamba akapanda miti. Halo, unakumbuka wewe ulivyokuwa unapewa hela nyingi, ulikuwa unazifanyia nini? Umeingia tu na tayari unatafuta visichana vile vijinga vijinga unavipa hela. Fundisha watoto wako nidhamu kwenye pesa. Usiwe mbinafsi, muandae mtoto wako kwa kazi ya Mungu kama Mama Samuel alivyofanya. Alimuombea kabla hajampata, na alipompata alimlea kwa kicho na kumtoa kwa Bwana. Niliwaambia kuna watu walionifundisha sana kwenye Biblia. Mama Samuel aliomba. Watoto wanaombewa kabla hawajatungwa. Na mara tu anapotungwa unaanza kumlea. Wamama wanafahamu na wababa mmetuona wake zenu. Ukiwa mjamzito unajisikia vibaya, hutaki kufanya hiki, hutaki kile. Mwambie tulia, niamke nikampikie mume wangu. Jilazimishe, amka. Unamkumbuka Yokebedi, mama yake Musa? Alifanya kazi iliyompasa mama yeyote kufanya. Alihakikisha kuwa mtoto Musa anajitambua kuwa yeye ni nani. Watoto wako mikononi mwako, Hakikisha wanajitambua kwamba wao ni nani. Mama Musa aliposhika mtoto wake Musa, akinyonyesha mtoto, anamwambia we sio Misri, we ni Mwebrania. Mtoto anacheka, haelewi. Akipewa chakula, Waebrania wanakula hivi. Akivishwa nguo, Waebrania wanavaa hivi. Miaka 12 ni mtu mzima. Alipoenda, fikiria huku ni watumwa. Alafu mtoto ameenda kwenye jumba la kifalme kwamba ndio kwao. Ingekuwa wewe ungerudi huku? Kwani si tunachokifanya nini kwa wazazi wetu? Tukishaenda mjini, si hatukumbuki kijijini? Ni malezi tuliolelewa. Musa alikuwa anarudi kule. Ndivyo kila mama na baba wafanye. Wakati watoto wako nyumbani, waimbie kwamba wao sio wa Misri, wao ni Waebrania. Anapotoka kwenda duniani, tayari akili yake kwamba yeye ni mcha Mungu, hata kosea. Wamama, wakati wa kunyonyesha mtoto wako, niliwagusia, kunyonya kwa mtoto kuna maana kubwa. Licha ya kwamba anapata faida ya afya, lakini kumnyonyesha mtoto, usimnyonyeshe mtoto na huku unafanya kazi zako. Wamama wengi ananyonyesha mtoto wa mama wa .com hawa, wakati ananyonyesha anafanya nini? Unatengeneza mwanadamu wa hovyo asiye makini. Nyonyesha mtoto wako, muangalie tu mtoto huku unatabasamu na kumpapasa mtoto. Unatengeneza mwanadamu wa maana sana. Na ndio maana yeye akinyonya anakutazama tu wewe. Acha kila kazi, nyonyesha mtoto wako. Kila kazi acha. Na kwetu sisi tulifundishwa kwamba eti ukinyonyesha, ukiongea mtoto anapaliwa. Tulifundishwa vizuri sana. Ukinyonyesha mtoto usiongee, mtoto atapaliwa. Usiache kumwadhibu mtoto wako anapokosea. Mithali 23:13, usimnyime mtoto wako mapigo, maana ukimpiga kwa fimbo hata kufa. Mithali 19:17, mrudi mwanao naye atakustarehesha, naam, atakufurahisha nafsi yako. Mithali 13:24, yeye asiyetumia fimbo yake humchukia mwanawe, bali yeye ampendaye humrudi mapema. Mithali 19:18, mrudi mwanao maana liko tumaini, wala usiikaze nafsi yako kwa kuangamia kwake. Mithali 22:15, ujinga umefungwa ndani ya moyo wa mtoto, lakini fimbo ya adhabu itaufukuzia mbali. Mtoto wangu niliyemchapa sana mwisho darasa la kwanza. Baada ya hapo yani huna cha kumchapia, na wa mwisho wa kuchapwa kabisa. Hakuna cha kumchapia. Mtoto wa nasari ana ratiba. Afanye nini sasa? Sasa afanye nini ratiba? Na ameandika ratiba. Alafu akiwa nasari aliandika kwenye chumba chake. Chumba unavyokikuta ukiache hivi hivi. Yuko very smart. Tangu shule ya msingi anapata zawadi ya usafi. Mpaka ameenda sekondari Kibaha Boys amepata zawadi tu za usafi. Msafi mno. Wazazi, mtoto wangu mimi alikuwa akikosa, kama anajua kusoma namwambia mafungu hayo asome mwenyewe. Akishasoma namwambia tena asome Mithali 10 fungu la kwanza. Linasemaje? Mwana mwenye hekima humfurahisha babaye, bali mpumbavu. Sasa namuuliza, sasa mwanangu, unataka kuwa mzigo wangu? Hebu soma kwanza na hili tena hapa, kasemaje vile? Ujinga umefungwa ndani ya moyo wa mtoto, fimbo ya adhabu itaufukuzia mbali. Sasa kwenye moyo wako humo kuna ujinga. Sasa unasemaje mwanangu? Basi nchape tu, kalete fimbo baba nikuchape. Nenda kalete. Anaenda kuleta fimbo. Angalia umekaa pale kama mjinga vile, mzazi gani? Eti kitoto kinakukimbia. Na we mzazi upo eti ukianguka unafukuza mtoto eti umchape. Akalete fimbo ni muadhibu, mimi ndio niliyomleta kwenye hii dunia. Na mimi ndiye nitahukumiwa na Mungu. Kalete fimbo nikuchape. Anaenda kuleta. Anaenda kuleta. Akirudi akiwahi kusema mama naomba unisamee, sitarudia. Ili nimfundishe msamaha wa Baba wa mbinguni. Na ukimwadhibu mtoto wako leo au ukamsamehe, Anapokosa kosa tena siku nyingine, usiseme wewe umezidi. Juzi uliniomba msamaha umevunja glasi, na leo tena umevunja bakuli. Hatulei hivyo. Ndio maana watu tuna vinyongo makanisani. Mfundishe mtoto wako msamaha na kusahau. Sasa hivi nikikaa na wanangu, siku moja yule mkubwa nilikuwa naenda kwenye huduma Kigamboni. Sasa nikamuuliza mwanangu, hivi kweli wakati nawalea kama komando mlikuwa mnanielewa kweli? Anasema mama, tulikuwa hatukuelewi, ila sasa tunakupenda sana. Na kwa kweli wanatupenda mimi na baba sana. Alikuwa akienda shule, mimi katika baba na mama huwa hawawi sawa. Mungu anaweka hivyo ili kusaidia uzao. Kama na mama, bora mama awe mkali. Akiwa baba mkali, amuambui kitu. Mama yake anaenda kumharibu. Nikwambie, mama ndiye anatakiwa. Akipewa hela ya shule, umepewa shilingi ngapi? Hizo hela mbona nyingi sana? Wa kwangu wa kwanza alisoma Mzumbe Boys. Nikamwambia umepewa hela nyingi hivyo? Sasa sikia, kule ufuati chakula, chakula kiko hapa nyumbani. Kule unafuata elimu. Utakutana na watoto wametoka Musoma, wametoka Mbeya, wanakula chakula kile kile. Na sio kwa sababu ni hapa hapa huwa unarudi weekend. Likizo kwa likizo. Hizo hela nyingi leta. Na waambia ukweli, nilihesabu shilingi 4,000. Ndio nilimpa. Kumbuka mwenyewe nilikuwa nafundisha kule kule karibu. Aliporudi mid-term akasema pale shuleni tunanunua matunda, vitafunwa, ananitajia. Mimi si kwamba sifahamu, nafahamu. Nilikuwa natengeneza mwanaume wa maana. Hichi toto linakula kula hela ovyo ovyo shuleni, linakula kula tu. Limeenda kula. Sisi masikini, masikini nani amesema? Umasikini uko hapa, sio wingi au uchache wa vitu. Usimwadhibu mtoto wako ukiwa na hasira. Sasa kuna mtu hapa ananiuliza, sasa kama sina hasira nitamwadhibu vipi? Hatuadhibu watoto kwa sababu tumekasirika, hapana. Tunaadhibu watoto kwa sababu ujinga umefungwa ndani ya moyo wake. Kazi ya adhabu ni kutoa ile tabia mbaya kuitupa nje. Na adhabu sio fimbo tu. Watoto wanapenda sana kucheza. Ukimwambia leo hutaenda kucheza kama adhabu yako, ataumia. Adhabu sio fimbo tu. Usimwadhibu mtoto bila kujua kosa lake. Mwambie kosa lake, na uwe ulishamwambia. Kama hujamwambia msamehe. Kama ulimwambia kwamba ukifanya hivi na hivi nitakuadhibu, muadhibu. Ukimwahidi kuwa utamuadhibu, hakikisha kuwa unafanya hivyo. Muadhibu mtoto hata kama yeye anaona kuwa na haki na yuko sahihi kwa alichofanya, ila wewe unaona sio, adhibu. Kumbuka kuwa adhabu si fimbo. Msilale bila kupatana. Ikifika jioni, kaa na mtoto peke yake aliyekosa. Sasa wazazi wengi tunatumia shida hii. Nyie watoto tabia ya wizi, humu ndani wizi. Watoto wote wale watakuwa wezi. Kwa sababu wanaona kumbe wenzangu mimi naonaga 200 200, kumbe wenzangu wanachukua, mimi ndio sichukui. Ukishapata yule aliyefanya kile kitu, kaa naye peke yake. Ongeeni wawili. Unamfundisha nini? Unamfundisha staha, unamfundisha huyu mtoto kuweza, mtoto anayesemwa semwa mbele za watu hajiamini, baadaye atakosa kuwa mtu wa maana. Wewe ongea na yule. Ikifika jioni, ng'oa magugu na mbegu zote zilizopandwa na yule adui. Ninamaanisha kila jioni sasa nyumbani ndio muwe na ibada, muwe na vicheko, mnafuta yote ya mchana. Lakini kama ulimwadhibu, kaa na yule uliyemwadhibu, alafu ongeeni, mwanangu, kule mbinguni watu wa aina hii hawaendi. Kile ulichofanya Baba wa mbinguni akusamehe. Hebu tuombe kwa Mungu ili usirudie tena. Mnaomba, mnapatana. Nakupenda mwanangu, nakupenda, ndio maana nimekuadhibu. Mnalala mkiwa na amani. Alafu Mithali 18:21, mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Mnenee mtoto wako mema.
Mtamkie mtoto wako baraka. Tamka mambo makubwa kwa mtoto. Wazazi wengi mnakosea, huwa mnasema hivi, sasa hivi hakuna ajira, ngoja tu asome. Umepatia, hatapata ajira wa kwako. Nakumbuka kabla watoto wangu hawajamaliza vyuo, nilikuwa Dodoma na nilitamkaga haya maneno kwa wanavyuo. Niliwaambia mimi sina mtoto wangu atakayemaliza chuo akose cha kufanya. Baba hajaniambia hivyo. Baba amesema atabariki uzao wa tumbo langu. Maisha tunayoishi ni vile tunavyoamini. Halo? Sikia, hujanielewa vizuri. Yaani vile unavyoishi wewe, kwa sababu ndivyo unavyoamini. Unaamini kwamba ili uwe Mkristo mzuri, uwe maskini maskini, yani uwe kuvaa shida pa kulala tabu, ndio mwenyewe umeamini hivyo. Toka huko. Ndio maana nikakwambia mara ya kwanza kabisa nilivyosimama, wewe sio kuku, wewe ni tai. Wewe unapaa juu. Umelelewa tu na kuku. Wewe sio kuku hata kidogo, wewe ni tai. Uzao wa kifalme. Wewe sio mdogo eti. Chunga mdomo wako, usimnenee mtoto wako mabaya, kwa maana maneno huumba. Baba na mama, shirikianeni kulea. Baba anachapa mtoto, mama anasimama na kanga. Ni wako, ulienda wewe leba. Hayo maneno wa mama wanayajua, huwa wanasema. Alafu toto linaharibika. Kwanza baba hata usisumbuke. Mwana mwenye hekima humfurahisha nani? Mpumbavu zigo la mama yake. Kwani ninyi wenyewe si mashahidi? Mtoto mwenye akili watu huwa wanasemaje? Ana akili kama za nani? Za kwa baba yao. Akiwa halina akili, anafanana kama wajomba zake. Sikieni sasa malezi yako hivi. Baba au mama mmojawapo amemwadhibu mtoto kimakosa. Kosa halikuwa la yule mtoto, lakini akaadhibiwa. Vumilia. Vumilia. Pale na wewe akikimbia kwako na wewe unamlamba kimoja, usirudie. Chumbani ndio unamwambia mwenzio, pale kosa lilikuwa la Joni, sio la Esther. Sawa sawa. Siku moja nakumbuka mtoto wangu mdogo akiwa mdogo alimlilia babake. Akamlilia baba, akamchukua akaenda naye. Kumbe wamefika tu mjini, mtoto akalia kurudi. Sasa mimi nashangaa wenzangu wamepaki. Mzee kachukua fimbo anakichapa kitoto. Yaani mpaka nasikia kabisa kwamba tumbo, si unajua wa baba wanavyochapa eh? Alafu niwaambie siri, sisi wa mama yani tunaonaga bora tuchape wenyewe hata kama si ndo tunachapa sana. Ila akichapa baba tunaona kama anachapa sana. Nilivumilia, yani nilivumilia, lakini roho inaniuma. Akawasha huyo, akaondoka akamwacha. Jioni ndo ananiambia amenisumbua sana mtoto wako. Amenililia nimefika mjini. Amelia tena kurudi. Siku nyingine tuko kwenye ibada, kitoto cha miaka 2 kinasumbua kwenye ibada ya usiku ya jioni ile. Akakiambia mara ya kwanza nyamaza. Kinasumbua, nyamaza. Jamani alikichapa. Hey. Mtoto wangu mpaka leo hii huyo ninayewaambia, hata ukimtuma kanisani, yani mmekaa kama hivyo mlivyokaa, ukimsemesha hasemi. Hasemi. Na hata ukimwambia nifanyie hivi ibada hivi, yeye ainuke aende, hawezi. Watu wa Mungu, Mungu yuko pale anatusubiri ili atusaidie kulea. Kumbuka hakuna mzazi anayeweza kulea, lakini Mungu anataka atusaidie kulea. Na ndiposa mzazi anayejitoa wakfu kwa malezi, fungu la Isaya 54 na fungu la 13 linakuwa lake. Linasemaje? Linasemaje? Na watoto wako wote watafundishwa na Bwana, na amani yao itakuwa nyingi. Watoto waliofundishwa na Bwana hawataasi kanisa. Watoto ambao wamepewa amani na Bwana hawatakosa kitu cha kufanya. Mungu atubariki kwa jina la Yesu, amina. Haya, harakisha njoo uombe. Hey, hivyo ndio kuharakisha mwali wangu. Harakisha njoo uombe. Tembea kama binti. Hawakuwepo hawa wageni eh? Ndio maana.
Basi tufumbe macho tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa wema wako na ulinzi wetu. Asante kwa somo hili ambalo umetufundisha. Yesu, hayo yote tuliyofundishwa tukayaishi sawasawa na mapenzi yako.
Tusaidie sisi watoto, tusaidie wazazi kuwalea watoto katika njia yako ambayo umeiweka hapa duniani. Asante Yesu, maana utatenda. Tuongoze kutenda yaliyo mapenzi yako, ni katika jina la Yesu Kristo, amina.